I like it. I love it.
So
For anyone who's meeting you for the very first time. Na sijui amekuwa wapi tukisikia maisha poa, tukisema na na na. Like that thing has never left. I've actually saved him sema na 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 on my phone. Anyone who's meeting you for the very first time, wewe ni nani?
Desito ni Kenyan gospel artist. Desito amezaliwa Mombasa, akagrow Mtito Andei.
Ala?
Kiswahili tu ndo imetoka kidogo, lakini naelewa sasa Nairobi.
Yeah.
Lazima uingie na Sheng. Sasa unasikia unasema siku zombr.
Yeah. Yeah.
Wewe unasema siku zombr. Anyway, so nimegrow Mombasa na kidogo pia Mtito Andei, then sasa nikaingia Mombasa, nikaingia, I mean, Nairobi, shughuli ya muziki.
Yeah.
Na from hapo sasa journey ikaanza. Nilianzia wapi? Nilianzia Delhi. My first song kurecord ilikuwa Delhi, Delhi ya Dono.
Okay.
So that's where I met Pastor George Macharia, my spiritual father.
Yeah. Yeah. Yeah.
Big up sana. Tunakupenda sana. So journey yake yangu ya muziki ilianzia hapo 'cause yeye ndo msee peke yake. I think hiyo time alikuwa ana accept vijana with the urban sound, 'cause vijana tulikuwa tuna accept kana hizo kurukaruka sana. Unless sasa mngepanga tu short but not kwa church. So yeye ndo msee alikuwa ametu accept. Kutoka hapo pia nikameet nani, the same church ndo ilikuwa Moji Short Baba, but hiyo time walikuwa group. So from hapo tuka hiyo relationship na journey ikaanzia hapo. So for Moji imekuwa mentorship, na tumegrow pamoja na amekuwa brother.
All right.
So nitawa big up baadaye wa baba.
I love Yeah. Wa baba. Oh, yeah. Now, is Desito your ID name?
No, Desito is not my ID name.
Tuambie. Jina kamili kwenye kitambulisho.
Jina kamili ni Desmond Mtinda. So Des, no,
Kanova? Nova?
ni hapa tu, hapa tu. So
Yeah.
Desito ilitoka tu hapo Des. Sasa walikuwa wananiita Des, so nikatafuta catchy name. So Bible inasema from Abraham to Abraham, from Sarai to Sarah.
Hey.
Can I preach?
Come on, somebody.
From Des to Desito. So anyway, ilikuwa just
Why? Very nice.
nilipata tu, so then nikaenda nayo.
All right. Beautiful.
Yeah.
Desmond, how long have you been in the music space?
Niliangalia ngoma yangu bedhi iko ka miaka 7. So I think 7 years.
Tell us, kuna mse anakuwatch, and why I always go back to, I know I've had interviews with you of asking you the same question, but here's the thing.
Yeah.
Kuna mse tu amejaribu Des. Amekaa tu mtaa anashindagwa, Des uendaje kwa Maria? Des utoaje ngoma? Des ngoma zake akitoa ziushika. Na try kusema ni nyota yake janga, nataka kujua what is the reality of you being in the space that you are in as a music and a gospel artist.
I think first kila mtu ako na time yake in terms of kwa purpose yako ya life na vile pia umeipanga. So sometimes uangalie hiyo place ya haijafika kama ya Des ama ya msee mwingine pale nje mwenye unataka kuwa, but naweza assure yani time ya kila mtu yofika, ni vile tu si we kill mapema because of tumeji program in a way that tuna feel ingefaa kuwa within ile time tulikuwa tunataka, so isipo happen sasa tunaanza kuona hiyo ku give up.
Yeah. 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 I love it.
So ni ku change how you think na uone kila kitu ni possible, like na si lazima ukuwe kama mimi, unaweza hata kuwa mbigi kuniliko na uende mbali kuniliko.
Yeah. True. I agree.
So ni utoe hiyo mentality ya manze mi nitawahi fika pale lini, unaweza fika hapo ukitaka.
It.
Hata si hatujafika mahali tunataka, but still tunatoa ngoma. Unajua wase huona ni kama mi natoa ngoma like kama wase wengine. Mi the last song nimetoa, nimekaa for long.
Mwaka huu. Mwaka huu was the last?
Mwaka, yeah, maybe kesho was the last one because ilikuwa from the EP.
Yeah. Actually, yes. Yeah.
But wase huona ni kama mi natoa songs sana, so but sitoangi songs hivyo sana.
Yeah.
That means kuna vitu napambana nazo in between.
As an artist, yes.
Sasa msanii, because usanii si kwenda tu kuimba, kurecord, kuna vitu mingi, so lazima upange poa.
I love it. I love it.
Yeah.
I love it. Before I allow Hobbs to ask you a question,
Yes.
this particular new song that you have, my God, Des, Najua nimekusikiza, lakini sikuwa nimekusikiza. Like, your vocals are something. Either you have worked on them or they were there ni mimi sikuwa najua. But there's something about this particular song. You've put a bit of ingredient to it, more than what we hear you singing. What was the secret behind this song? Tulianza wapi tukaanza ndio tufike hapa, alafu kompa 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 kompa.
So Kompa ilianzia my first Desito live yenye nilifanyanga somewhere Nairobi Cinema for my EP launch.
Ehe.
So I had that sound before. I think I'm okay, watanikujia, but I'm one of the first wase wenye alifanya Kompa, ni vile siku release. So wase walinijua wakaanza kuniita Mr. Kompa, Mr. Kompa, Mr. Kompa. Then sasa wase wengine wakai after kuipost wase waka hiyo time Kompa sasa ikaingia vizuri. So hiyo sound nilisikianga kitambo na nilikuwa nimeipenda. So hiyo time nilifanya, so wase wakarelate nayo cause ilikuwa ni a new sound, then tumeicheza poa na live, then sasa ikakuwa nini poa. So I had the Kompa idea, ni vile ilikuwa different that time, but sasa kuja kuirelease sasa nikai simplify na nikaifanya catchy to the audience, na messages ilikuwa very simple, like Mungu ni mwema. So then nikaplay nayo hapo. So for me, vile mi huimba ina depend ni which song naandika. Ukisikia nasikia raha ni na nakanikana niko so nimeingia like na nimeingia sasa, lakini ingine nimeibembeleza kidogo hii sasa.
Yeah.
Kuna zile wimbo nitabembeleza
It's very soothing. Unataka tu kusikia asubuhi ukiamka.
na kuna zile sasa na kuna sasa ukisikia unasikia maneno maisha yangu kwa Yesu na sherekea, na hii ingine nasema na, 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 na.
Yeah.
So ina depend na vile na feel hiyo song kwa studio.
Napenda. I like it.
Yeah.
Now, there is, when you started off tulisema, and you will sing to us a chorus ya Kompa. You actually said to us that you had a spiritual covering.
Yeah.
You have a mentor
Yeah.
in your circle of people who have, I know before a song is released, kuna wase kadhaa. What's the importance of having a spiritual covering? And today, even on Father's Day, what is the essence of just having a mentor, having someone who will tell you, Des, mm-mm, ndo hii, and do you even get to listen? Unajua pia kuna ile yenye wewe uko talented, uko skilled, yeah, but you also have someone who sees with a third eye. What's the importance of having a mentor and a spiritual authority?
Number one, hiyo cover ni muhimu from maybe tuanzie kwa spiritual father, because amepewa kama assignment yako kunini kukucover.
True. Yeah.
Mentor also hata kufanya mistake zenye maybe yeye alifanya wewe utazifanya, ama vitu alinotice yeye atakushow, so haitakuaffect sana.
Yeah.
And then number three, for talent, tunaambiwanga talent ina open doors. Kwa sasa kuna kitu inafanya hiyo mlango ikae ikiwa open, hiyo kitu inaitwa character.
Yeah.
So for you having your mentor, spiritual father na all people, hiyo circle yako yenye inakuwa kweli, now character itakuweka, itakupeleka where you are supposed to go. Ndio sasa itafanya hizo mlango zikae open na zita close. Yeah, so najua wasanii tunakuanga wajuaji, but lazima tu ukubali kuna old man say, yani kuna kitu anaweza kuambia yenye itakusaidia.
Yeah. I love it.
So again, huwezi enda peke yako, you need to hear from wase wengi. So ukienda peke yako you might miss it na utaanza kuchukia watu na ni wewe ulijitenga.
Yeah. I love it.
So it's better uangalie ile circle inakwambia ukweli, then sasa you work with it.
Right?
Wale wase wanakwambia hii ngoma sipendi hiyo place ulikuwa juzi, sipendi, rudi kwa word, rudi kwa, wacha kushinda na hawa wase wase fanya hivi. Hawa sasa ndo wase wanakushapia hiyo nini.
All right. Beautiful.
Yeah.
Hobbs, do you have a compliment for Desito?
Obs.
Good job. Thank you for the consistency that you're doing. And mi kenye tu nasema tu yani God akuguide.
Asante sana.
But my question is this. There's a balance between being consistent as an artist, kutoa mziki every season, na kukuwa still na kusikiza voice ya God, which it might take time.
Yeah.
What can you tell an artist who wants to get that hit song, but yet anangoja sauti ya God?
I think perspective yangu ya kumake it tofauti, because whatever we call hit song, si maybe kwa someone else ni kitu tofauti. So if the idea is for, especially for us who are doing gospel, if your idea is to get a hit song, then I think umeipoteza kidogo. The focus should be wale wasa wataona the chenye unadu, chenye Obs anadu, chenye Maria anadu, then wa get inspired na hiyo kitu.
Yeah.
Okay.
And then sasa from there waambie Mungu, hata mi nifikishe place kama ya Obs na ya Maria. Una get si about sasa ukipata hit song, si ni basi ni hivyo sasa. Kama the impact yenye unafanya na hiyo kitu unataka kufanya ndio the kitu ya maana sana.
Yeah.
So ukiweka idea ya hit song na ukatae kuipata, then utaanza kuwa bitter na life na utaanza kuona ni kama whatever chenye unaombea ifiki, na ni wewe umeilimit na kusema mi nataka hit song. So ni impact yenye utamake na hiyo kitu God amekupea, mostly focus na hiyo, and then sasa utaanza kuunderstand hit song itakam, vitu mob zitakam, but sasa ulijialign poa na your purpose.
Aya, alafu ya mwisho, kuna mtu alisema marriage ni mafala, but marriage gets to give us dads, right?
Yes.
So do you think you
Hey, Hobbs, why do you start from far? Just go. Just.
you'd ever want to be a dad? And you being a dad, what's that picture of you being a dad?
Oh.
Desito as a dad.
Yes, of course I'll be a dad, very proud, a leader, protector, whatever it comes with.
Eish.
So that one I'm happy to become. So what I know is I'll be a father in my generation as well.
Wow. Mfanye ile kitu ya hey, hiyo. Aish, beautiful.
Awesome, awesome.
What I've really observed with Des is Des is very introverted. One, because I get to interact with him.
Who is an introvert?
Me.
Listen, listen, listen. I get to meet with him every week.
Sikiza Maria.
He's very introverted, but on his music and his songs, he's very out there.
So
Yani Desi ni wale wanyamavu wametulia, wana maneno mingi.
That's the introvert.
Akiproduce ngoma.
kweli
All right, we get to end this.
Ana nimekaa chini.
What are your social media handles kabla utuimbie kale kawimbo Kompa?
kila mahali Desito, Instagram Desito_Kenya, I mean KE, Desito YouTube, Desito TikTok.
Yeah. Yeah.
Pia ukienda cyber usearch Desito nitapia hapo.
Very nice, very nice. You've said something very important.
Yeah.
Having a spiritual authority is one thing. Having a mentor is another.
Yeah.
Them opening doors is also another. But also character makes the door open and keeps the door open.
Yeah. Stay open.
I love it. I love it. I go with it. Now we're supposed to sing Kompa. Tuimbie Kompa a cappella kiasi. Alafu dancers wangu warejee tufanye.
Niwawish happy birthday.
Yes, yes, please, please, please.
Okay.
This is your camera.
To my father anaitwa Elijah, ako pale Mtito Andei.
Mwite vizuri.
Yeah.
Mwite majina yote kamili. Na wale watu wako nyuma mjue majina za mababa zenyu ni wa wish happy Father's Day.
Anaitwa Elijah. Anaitwa Elijah
Ehe, carry on.
Tuwataje wote.
Yeah.
Unajua mabuda zetu tunawatajanga na moja.
Yeah.
But anaitwa Elijah Kabaibia.
Yeah.
Ako pale Mtito Andei. To my spiritual father, Reverend George Macharia. I love you. Moji Short Baba, my good brother. Happy Father's Day. Na Mungu awabariki sana.
Amen. Amen. And also, Hobbs actually in the morning said He's a potential father, so happy potential father as well, Desito. I know you'll make a good dad. Now, me, I enjoy your music personally as a person and as an individual. I enjoy your music. And so God is taking you places there. I am here to witness it. I'm here to enjoy the music with you as well. Tuimbie a cappella, ndio dancers ni wakaribishe.
Na kusifu nikijua kupumua na kuishi ni neema na baraka. Na kusifu nikijua mimi nilichopata ni neema na baraka. Milango unanifungulia vile napenda. Hey, vile napenda na Baba unanitangulia kule naenda. Kule naenda, eh. Somebody tell somebody ati Mungu ni mwema, Mungu ni mwema. Somebody tell somebody.
Mungu ni mwema, Mungu ni mwema.
We say ah, eh, ah, eh.
Come on. Hey. Let's go. Hey.
Kompa wewe.
Hey, mambo sasa. Now, I want you to read a couple of comments, like two. It's 12:39 and we ought to be done out of this place in the next 5 minutes. But just let me read just one, two comments and then I make way for my dancers. Kujeni tumalizie show vizuri. Happy Father's Day to all the fathers who are no longer with us. Your love, sacrifice, and memories will forever remain in our hearts. Rest in peace. Very nice too. Yeah. All right, let me just read a couple of comments right here, and then I get to finish so that our dancers can get to end this show in a cell. Na feel ni kama leo tumekuwa na kashow kadot, kadonyele, tungefanya hii kitu ni murudi hapa next week, sawa?
The energy, the energy.
All right, Christy June anasema he was a committed daily customer of a magazine. It was his breakfast. Very nice. The Green Kenya anasema it's Father's Day and the greatest gift you can give a father is a tree. All right, nakuona sana. Special memory of my dad. He will beat me even if the mistake was not mine. He came to school to report my mistakes, but Parents' Day, academic day, he never attended. Yeah. Okay, kujeni dancers. Kujeni, kujeni, kujeni. All right. Naona huku kwingine mnasema happy Father's Day. My dad is an incredible dad in the world. May he continue resting in peace. Just proud that he is, even if he's not around. All right. Very nice, Hobbs. As you get to wind this, what do you have your final remarks?
Yeah. Shout out to my spiritual dad, my spiritual authority, DJ Kroba, aka Freddie Karumba.
Yeah.
Thank you so much for believing in this man. And I'm here because God used you to be for me. Also, my brother Joshua, ukiwa pale Ngong, happy Father's Day to you. My brother Praise Phil, happy Father's Day to you. My cousin Cedric Omari, every guy who knows me, niko na mtoi, happy, happy Father's Day to you. This is the day you deserve. Upelekwe out leo.
All right. I also want to wish a happy Father's Day to all the fathers that got to tune in this very day, whether you are a father, your father left, or whatever happened. I pray that you will find the place to just forgive and just allow God to heal the wounds that you have for your fathers, whether they were present or not. I pray that you will find the healing in the mighty name of Jesus. Without much further ado, thank you for keeping us company right from when it clocked 7 in the AM. It is 15 minutes to the top of the hour, and I have to pave way for the 1 p.m. news bulletin. But even as I get to do that, I just want to say thank you for keeping us company. Thank you for being here. We get to represent Christ Jesus every single Sunday, right from 7 to 1 in the PM. Right about now, Achana Desito, and of course our dancers as well as Hype Sawesh, as we get to finish this in style. May the Lord bless you and keep you and make his face shine upon you in your coming in and going out. May he be the lamp unto your feet and the light unto your path. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
The love of God with us now.
Amen. See you same time, same place, right here for Sifa Sunday. Take it away.
Desito, sema na na na, sema na na.